Kile ufufuo wa Yesu unamaanisha katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kile ufufuo wa Yesu unamaanisha katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Sijui kama ushawahi kaa ukajiuliza, what could have happened if Jesus did not arise from the dead? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. What a privilege to serve a master that when he died he resurrected again. Bwana asifiwe. Wengine wanatumikia dini zingine ambazo wale walisianzisha walipokufa hawakufufuka. Na sisi hatuhubiri dini, tunahubiri Yesu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So tunahubiri Yesu aliye hai katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So I can assure you he is alive. And not only to assure you he is alive, today he is visiting us in a miracle way today. In the name of Jesus. Kuna watu leo wataenda nyumbani wakiwa sure that Jesus is alive. In the name of Jesus. Sijui kama unanisikia vizuri. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanaita utakoro na shetani. Wanaabua tunajuaje alifufuka. Bwana asifiwe. Leo kutakuwa na thibitisho kwa mtu kama huyo ya kuwa Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Tulikuwa pale kwa vijana nikawaambia hata hatutagoja main service. Yesu anajidhihirisha hapa ya kuwa amefufuka. Vijana tumebarikiwa. Kwani wameenda nyumbani? Vijana mko wapi? Ah, haleluya. Wakati wa ufufuo ukifika hakuna kusema kesho. Hunisikii vizuri? Wakati wa ufufuo ukifika hakuna kusema kesho. Katika jina la Yesu. Mathayo 28 from verse 1. Mathayo 28 from verse 1 mpaka 6. Inasema, tumefika hapo. Matthew 28, I'm reading from verse 1. Inasema, after the Sabbath at dawn on the first day of the week. Hallelujah. Sabbath the Jews na kuaga siku ya Saturday. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema after the Sabbath at dawn, that means today. Bwana asifiwe. Mary Magdalene and Mary and the other Mary went to look at the tomb. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru nguvu za Mungu na uweza wa Bwana. Biblia inasema malaika, there was an earthquake. Yani, Bwana asifiwe. Unajua hawa jamaa walisika Yesu wakamsulubisha, halafu wakachukua kaburi yake wakaweka jiwe kubwa, na jiwe likaonekana halitoshi. Wakasema haka kajamaa kalikuwa na uongo sana. Wakaweka siri ya mfalme. Unajua kitu kikiwekwa siri ya mfalme hakifai kuguzwa. Wakaona siri haitoshi, wakaweka askari hapo. Lakini Mungu ni nani? Bwana asifiwe. Haijalishi chochote kilizikwa kwa maisha yako, haijalishi kiliwekwa jiwe la aina gani, there is power of resurrection ambayo haijuagi ukubwa wa jiwe, haijuagi siri iliyowekwa hapo ni ya nani. Biblia inasema malaika waliposhuka I think walitafuta mahali kwa kuketi wakakosa. Wakaona ni hii jiwe tu tutarol tukalie. Bwana asifiwe. Naona maisha ya mtu leo ikibadilika. Haijalishi walitumia mganga wa aina gani, haijalishi walitumia ufalme wa aina gani, na nguvu za Bwana zikishuka, haijalishi zile vifungo waliweka hapo, wakasema tumeweka siri yetu, wakaongeza monitoring spirits za kuhakikisha utoki. Unatoka leo kwa jina la Yesu, unatoka leo. Wamama walikuwa wanaenda wakiuliza nani atapigiliza hilo jiwe, hawakujua when the power of God says there is time, it is time for resurrection. It does not matter who was involved. It does not matter the rank of the one involved. Hey, hilo jiwe likasukumwa na malaika wakalikalia. Naomba kila kizuizi ambacho kimekuzuia kwa muda mrefu, siku ya leo tunapokumbuka ya kuwa Bwana wetu alifufuka, naomba kipingirizwe leo, naomba kipingirizwe leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wacha usikie nguvu ya ufufuo vile inafanya. Bwana asifiwe. They sat on it. His appearance was like the lightning, and his clothes as white as snow. Sikia maaskari wa kulinda. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. Bwana asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika, haijalishi umesumbuka na muda gani, haijalishi ni nani anazuia, hao wazuizi hukaa like dead men, because there is none who can prevent the will of God to happen. There is none who can prevent the will of God to happen. Wale maaskari waliambiwa huyu jamaa asitolewe hapa. Hey, waliona utukufu wa Bwana wakakauka kama watu wamekufa. Katika jina la Yesu ninanenea mtu siku ya leo, zile madhabahu ziliinuliwa, zile monitoring spirits ziliasainiwa maisha yako, siku ya leo sipatane na utukufu wa Bwana wa kufufua. Imagine waliona tu glory ya malaika wakakauka. Glory ya malaika peke yake wakakauka. Na today wacha nikuambie, uko na uweza wa kumuona Yesu, sio malaika peke yake. Hey, hali zao hiyo mipango yao yote, as the strongest government in the world of that time, ilihitaji tu malaika. Bwana asifiwe. Hali yako ni dogo sana, inahitaji tu nguvu za ufufuo wa Bwana Yesu. Watu waanze kushindwa, huyu ni yule tulikuwa tunajua ama ni nani? Huyu ni yule alikuwa anazunguka hapa ama ni nani? Bwana asifiwe. Jana nilikuwa nimepost kapicha wakati nilikuwa napitia mambo magumu. My sister anacheka sababu niliona ameona. Bwana asifiwe. Hey. Kuna Yesu hubadilisha maisha. Ukiyakompea hivi unaona they are not the same. Unajua uzuri wa siku hizi kuna Photoshop, mtu anaweza kuona kama ni kakichwa tu kalitolewa kakawekwa hapo. Bwana asifiwe. I am a witness that there is nothing that God cannot do for you. In the name of Jesus.
Hata kama huo unaitwa kwenu, unaambiwa huku kwetu watu hawafikagi kiwango fulani. Kulitolewa madhabahu haya na haya, kulitolewa sadaka hizi na hizi. Hivyo ndivyo walikuwa nakaa nyumbani wakisema, hiyo jiwe tumeweka hapo na hiyo siri tumeweka hapo, Yesu hawezi ondoka. They didn't know. They don't know you are God. They don't know you are God. They don't know you are God. Hey, Shaka Baganda, they don't know you are God. Jiwe liliona malaika likajipingirisha lenyewe, likakaa vizuri kama kiti, malaika wakalie. Hey, Sharaba. Hey, I thank God for the power of resurrection. Tuaskari tulikauka, tuaskari tulikauka Bwana. Hey, hizo monitoring spirit sizikupate kwa jina la Yesu. From today in the name of Jesus, as we celebrate the resurrection of Jesus, those that were assigned to monitor you na kuhakikisha unateseka kwa mashida, kufufuka kwa Yesu kumemaliza hiyo yote katika jina la Yesu. Kufufuka kwa Yesu kulitufungulia ukurasa mwingine wa kusema there is hope. Death cannot finish us. There is hope in the name of Jesus. The angel said to the women, do not be afraid. I know what you are looking for. Jesus, who was crucified. He is not here. He is risen, just as he said. Come and see the place he lay. Bwana asifiwe. He is not here. He is risen, just as he said. Naomba kwa jina la Yesu, lile neno lote Bwana ashawahi kunena kwa maisha yako, vile la Yesu lilitimia, vile alivyokuwa amesema litimie sasa katika jina la Yesu. Hilo neno Bwana alisema kuhusu maisha yako, kuhusu mwito wako, kuhusu jamii yako, hey, yeye hutimisha neno lile amesema. Natangaza kwa jina la Yesu. Inawezekana umecheleweshwa kwa muda mrefu, ninatangaza leo siku ya ufufuo, vile Yesu alisema ikatimia. Natangaza kwa jina la Yesu, you will not wait anymore. You will not wait anymore. In the name of Jesus. Jesus is a fulfiller of his word. Jesus is a fulfiller of his word. Kila pingamizi ya kusema hutakuwa kile Mungu alisema utakuwa, tunaondoa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nikiwa mdogo niliota ndoto, nikaota nahubiri kwa crusade kubwa. Sijui kama ilikuwa crusade, but I was in a platform na kulikuwa na watu wengi sana, na nikakaa. One day mtumishi mmoja wa Mungu akahubiri akasema, kuna watu waliona maono makubwa hapa, lakini sasa hata umeachana nayo. Sababu nilikaa mahali nikashindwa, ama nikushiba, nilikuwa nimeshiba. Bwana asifiwe. Kuna wengi wetu tuliona maono hata tukiwa wadogo, tumekaa miaka mingi, tumeona hiyo ilikuwa ndoto tu. Ninatangaza kwa jina la Yesu ufufuo wa hiyo maono tena katika jina la Yesu, ufufuo wa hiyo maono tena in the name of Jesus. The Bible says Jesus is the firstborn of resurrection. He came to prove there is nothing that can't resurrect. Usitupilie hiyo maono, yawekwe uhai tena na Bwana. Hata.
Hata kama umepitia machungu, hata kama unaona kama haiwezekani, hiyo maono ipate uhai wa Bwana tena katika jina la Yesu. Na mimi hiyo niliona lazima itimie. So huyo mtumishi wa Mungu alitumwa kunitia moyo, na ni miaka mingi imeisha. Nilikumbuka juzi, nikakumbuka hii na hiyo kitu niliona kweli imetimia. I'm not giving up in the name of Jesus. I'm not giving up in the name of Jesus. Apostle alikuwa anatuhubiria, anasema the way Jesus pursued his vision when he was 12 years is the same way that Caleb pursued his vision when he was 85 years. I pray in the name of Jesus. Miaka ambayo imepita isikuvunje moyo. In the name of Jesus, there is God ambaye anasaidia walio wachanga na waliozeeka. Miaka si kitu mbele za Bwana. Pokea ufufuo wa Bwana in the name of Jesus. Pokea ufufuo wa Bwana. Receive the power to pursue whatever God said because it's true. Malaika anaambia wamama vile Yesu alisema imetimia, hayuko kaburini. Ha! Waliambiwa na walipelekwa outing na malaika, wakaambiwa kujeni muone vile neno limetimia. Come and see, he is not here. What he said is fulfilled. In the name of Jesus. Naona watu wakipewa stori yako ya kuwa mambo ya Yesu aliyosema maisha yako yametimia kwa jina la Yesu. Naona watu wakikalishwa chini kupewa stori ya kuwa Mungu akisema anafanya. Kama alifanyia mama Naomi, ni kweli alifanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Verse 12. Verse 12 to 15. Sikia watu ambao wengine sijui. Biblia inasema while the women were on their way, yani wamama wako kwa njia yao wakienda kusema vile Yesu amefufuka, vile wameona matendo ya Mungu. Sikiza jamaa wengine vile walikuwa wanafanya hapa. Inasema while the women were on their way, some of the guards went and reported to the chief priests everything that happened. Unajua hakuna kitu kibaya kama nguvu za Bwana zitokee mahali, lakini badala zibadilishe mtu, anabaki vile alikuwa. Yaani hawa askari walikaushwa hata baada ya kurudi nomo. Badala waseme huyu Yesu ambaye amefufuka, tuliona akiwekwa kaburini, tuliona jiwe likiondolewa, tuliona akiondoka. Badala wabadilishwe, wanakuwa maripota. Bwana asifiwe. Mimi naomba kwa jina la Yesu, kwa ibada ya siku ya leo usitoke kama ripota, utoke mtu ambaye ako na message that he is alive. Refuse to live here as a reporter. Refuse to live here as a reporter of what happened. Yani hawakubadilishwa. Hizo nguvu zote za ufufuo zilikuwa zina happen mahali wanalida na hawakubadilika. Ni kama tu Gehazi alikuwa anaona mambo ambayo mtumishi wa Mungu anafanya na haikumguza hata kidogo. Pray for your life in the name of Jesus, that you not stay where God is doing something and you are not changing. May God have mercy on us. Biblia inasema when the chief priests met with the elders, devised a plan. They gave the soldiers a large sum of money. Yani wanabadilisha utukufu wa Mungu na pesa. Baada waseme mimi niliwekwa nichunge hiyo kaburi, kile nimeona ndio nataka. Walienda kuchukua pesa. Mungu asaidie mpaka askari wetu jamani.
Mtu atatokaje mahali malaika wanapigiliza mawe, Yesu anafufuka? Badala achukue hicho wameona, anaendea pesa. Salimia mwenzako mwambie, don't be a servant of money. Don't be a servant of money. Let your God be great and let money serve you. In the name of Jesus. Telling them, you are to say, his disciples came during the night and stole him away while we were asleep. If this report gets the governor, we will satisfy him. Yaani wanaambia askari, nyinyi muongee huku chini, mseme ni wanafunzi waliiba. Hiyo information ikifikia governor, tutamconvince aamini ni kuibiwa aliibiwa. Oh, the devil is a liar. We will satisfy him and keep you out of trouble. So the soldiers took the money and did as they were instructed. And this story has been widely circulated among the Jews this very day. See, watu wako na akili dogo ni wabaya. Yaani waliweka jiwe ndio Yesu asifufuke. Wameshikwa pale kama mastatue na Yesu akafufuka. Sasa wanapokea pesa, wanafikiria huyu Yesu amefufuka, hajajidhihirisha ako hai. Mimi naomba kwa jina la Yesu, kama kuna mtu aliingia hii ibada ambaye huwa na doubt kama Yesu ako hai, Yesu wetu ako hai na anajua kujitokelezea, kujidhibitisha ako hai. Na ninaomba kwa jina la Yesu, hutatoka nyumba hii na hiyo doubt ya kuwa kama ako hai. You'll know he's alive in the name of Jesus. Yaani wanasema ati waende waseme amekufa, hajafufuka, ameibiwa. Hey, hey. Yaani wanasema mtu ambaye amefufuka waende wadanganye ako hai, hajakufa, hajafufuka, ameibiwa. Bwana asifiwe. If that lie has ever come to your life, today Jesus is appearing in this service today. In the name of Jesus. Wengine watamuona hata tukiwa hatujabadilisha kuhubiri katika jina la Yesu Kristo, wajue ako hai, anajua kujithibitisha, ako hai. Tomaso alikuwa hapo akasema hii kitu si kweli. Yesu akamtokea, na Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na milele. Kuna watu faith yao itainuliwa siku ya leo kwa sababu Yesu anajitokeza vile alijitokeza kwa Tomaso. Kuna watu watatoka na uhakika ya kuwa Yesu yuko hai. Wachani niwaambie ukweli, kama hangefufuka, mi kwanza hata hii injili singehubiri. Unajua, nilisikia kitambo nilikuwa nahubiri kwa basi za Githurai, na basi moja nilikuwa nahubiri ikawa imefanya accident, mtu amekufa. Sasa nikasikia madereva wakisema, unajua afadhali mtu amekufa hajiteteagi. Yaani wanasema ukikanyaga mtu afadhali akufe sababu hata apia kotini. Walifikiria wakiua Yesu yetu hati hataweza kujitokeza. We preach the gospel because we know wherever he sends us, he appears. That is the beauty of this gospel. Kila mahali anatutuma, anatokelezea, anatoa mapepo, anaponya magonjwa, watu wanajua yuko hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tuone maana ya Yesu kufufuka kwetu inatusaidia na nini? Number one, he dismantled the power of death. He dismantled the power of death. Alimaliza nguvu zote Za kifo. Na diposa hata mtu ambaye ni mtakatifu na anaamini Yesu, hatusemagi amekufa, tunasemaga amefanya nini? Hey, death has no power over us. We can only sleep, but we can't die. Si usalimie mwenzako mwambie, we can only sleep, but we cannot die. Jesus dismantled the power of death. Kuna watu wanaogopaga kufa hapa. Wacha kuogopa kifo. Kilimalizwa kufa. Bwana asifiwe. Tukimaliza kazi tunapumzika. Haleluya. Neno la Bwana linasema 1 Corinthians 15:20 to 21. 1 Corinthians 15:20 to 21. Inasema, but Christ has indeed been raised from the dead. Unasikia inathibitishwa. Na huyu anaandika ni mmoja alitokewa na Yesu. Saa hiyo hata hakuwa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa na persecute kanisa. I think he was one of hiyo kikundi ilikuwa inalipana ndio kusemekana Yesu hajafufuka. Akaanza kupersecute kanisa, akisema hawa wanatudanganya, si yeye ni kuibiwa aliibiwa. Bwana asifiwe. Sasa akatokelezewa. Sasa ndiye anasema hapa, but Christ has indeed been raised from the dead. Bwana asifiwe. The first fruit of those who have fallen asleep. For since death came through one man, resurrection of the dead comes also through one man. For as in Adam all die, so in Christ we will all be made alive. Bwana asifiwe. Kama vile kupitia Adam watu wote wanakufa, sasa tuko na mwingine ambaye anaitwa Yesu mwana wa Mungu, ambaye alishinda nguvu ya kaburi. Na Biblia inasema vile watu wanakufa sababu ya Adam, kuna mlango umefunguliwa wa kuwa hai katika Kristo. Bwana asifiwe. Don't embrace ati kukufa tu sababu ya Adam. There is another new fashion of living in Christ. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, the best thing about living in Christ, kando na sisi kufufuliwa, baada ya sisi siku ile tutalala, tunabeba huo ufufuo katika jina la Yesu. Tunafufua jamii ambazo shetani alifikiria amemaliza. Tunafufua biashara ambazo shetani alifikiria amemaliza. Tunafufua huduma ambazo shetani alifikiria zimeisha. Why? In Jesus we are alive again and we carry the life of Christ in us. Bwana asifiwe. Enda ukifanya practice kufufua zile vitu unaona hazikai vizuri. Unaona kitu kiliisha kwa maisha yako, unakinenenea uhai katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So Jesus dismantled the power of death. Number 2, if you're united with him, nothing concerning you is permitted to die. Hey. If you are united with Christ, nothing, say nothing, in your life is permitted to die. Haujanisikia vizuri? Kama umeunganishwa na Yesu ambaye hakuzuiwa na kaburi, hakuna kitu kwa maisha yako kimepewa permission ya kufa. Hujanisikia vizuri. If you are united with Christ, nothing in your life is permitted to die. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikiza testimony ya mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Aliletewa mtu amekufa, na huyo mtu alikuwa amekaa masiku. So Yule anapeana hiyo testimony alikuwa kijana katika hiyo ministry, sasa ni apostle mkubwa, Mungu anamtumia. Na anasema hiyo maiti ililetwa kwa kanisa mahali alikuwa anahudumu. Lakini anasema kile kilimstua si hiyo mauti tu ilikuwa imekufa, hata inzi walikuwa wamekufa wako kwa hiyo maiti. Sasa anasema hata kabla mtumishi wa Mungu hajaanza kusema ati hiyo maiti ifufuke, kile kilifufuka kwanza ni hiyo inzi. Aliona inzi zimefufuka zote, zimetoka nje, zimeenda. Wacha nikuambie mpendwa, when you are united with Christ, nothing in your life is permitted to die. Wacha tusome. Najua watu wengine wanasema amen wakiwa hawana imani sana. The word of God is alive. Romans chapter 5, chapter 6 verse 5 inasema, for if we have been united with him in a death like his, we will certainly also be united with him in resurrection like his. Kama tumeunganishwa na yeye katika kifo chake, mpendwa, nakwambia kubali kufa uishi katika Kristo. This power of resurrection, the only limit to this power ni mtu ambaye anaishi maisha ya kimwili. But when you dedicate yourself to God and you say, I die to myself and I live in Christ, you will see resurrection all over your life. In the mighty name of Jesus, you will see resurrection over your life. In the mighty name of Jesus. Hiyo biashara umejaribu kufanya ukitumia mbinu za kimwili, die to self, live in Christ. Na ukinenea hiyo biashara itaelewa sio wewe unaongea, ni ufufuo wa Yesu ulio ndani yako. In the mighty name of Jesus, ondokea njia za ulimwengu, set yourself apart for Christ, live a holy life, die to self, die to self and live in Christ. Walio ndani ya Yesu hawajui kitu ingine, wanajua maisha ya uhai, wanajua maisha ya uhai. Na kuomba mpendwa, die to yourself. The Bible says, for if we die like him, we shall also resurrect like him. You can enter a realm of resurrection. Everywhere you go, resurrection inaonekana. Ukienda kwa jamii zimetengana, zinarudiana sababu wewe unabeba Kristo. Ulikubali kufa, ulikubali kufa. Yesu aishi ndani yako. Until when will you live for yourself? Until when will you live for yourself? I pray in the name of Jesus that you be able to surrender your life. Usulubishwe pamoja na Yesu, ufufuke pamoja na Yesu, uweze kuongea kama Paulo anasema, sio mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Sio mimi ninaishi. Angalia maisha ya Paul. Wakisafirishwa, meli yote inapigwa na storms, zinabaki tu bao. Lakini sababu Paulo amejaa uhai, bao zilimpeleka. Hata anaambia wale wengine wako na wao, wanaambia as long as you are with me, hutazama. Na meli yao imepigwa na storms, ni mabao mamebaki, lakini anawaambia as long as mko na mimi, hakuna hata mmoja ataumia. These are people that died in Christ and they are now living for Christ. Alipotoka upande ule mwingine, Sababu ya kuwa kwa maji kwa muda mrefu, neno la Bwana linasema wakatengeneza moto ndio waweze kujikausha, na Biblia inasema nyoka wa sumu akakuja kuuma Paulo. Paulo sio yeye anaishi, ni Kristo anaishi ndani yake. Biblia inasema alitikiza tu hiyo nyoka ikaanguka kwa moto. Mpendwa, when you die to self and Christ lives in you, everything you see is life. No death can come your way. No matter the poison coming your way, no death can finish you. Watu waliona hivyo wakapiga magoti mbele ya Paul, wakasema miungu imekuja. It was the first time watu hao kuona nyoka ya aina hiyo imeuma mtu na ameishi. Hawakujua mwili walikuwa wanaona wa Paul, lakini ni Yesu alikuwa anaishi ndani ya hiyo mwili. Na kuombea kwa jina la Yesu, if you can allow Jesus to live in you, hata kama wanaona mwili wa mtu, lakini ni Yesu anaishi in the name of Jesus. Mahali walikuwa nafikiria hati kila mtu anauawa na hiyo jambo, wapate wewe unaruka, wewe unaruka, kwa sababu sio wewe unaishi, ni Kristo anaishi ndani yako. In the name of Jesus. If you are united with Christ, nothing in your life is permitted to die. In Jesus' name. Number 3, if you believe there is nothing that is dead that cannot resurrect again. Bwana asifiwe. Kama unaamini ya kuwa hata zile vitu ambazo zimekufa zinaweza pata uhai, hey, then the resurrection of Jesus means a lot to your life. In the name of Jesus. Haijalishi kama zimekufa tayari, hata kabla hujapata huu ujumbe zilikuwa zimekufa. Na ukiamini ya kuwa chochote kimekufa kinaweza fufuka, there is nothing that cannot get alive again. Hakuna kitu hakiwezi fufuka tena, bora tu naamini yeye ambaye anaitwa resurrection himself. Yaani hao watu walikuwa wanakaa na Yesu, lakini hawasikizi kile anafundisha. I pray in the name of Jesus, you not stay where Jesus is speaking na ukose kuelewa vile anasema. Wacha usikie. Yesu alikuwa ashawaambia hata kabla hajauawa. Wangekuwa wanasikiza hii, basi wangemuua tu, halafu waachane kushinda wakilinda hiyo kaburi yao. Bwana asifiwe. John 11:23 to 25. Yesu aliwaambia waziwazi, lakini walikuwa hawashiki. Na kuombea kwa jina la Yesu ya kuwa wewe utashika kile Yesu anasema na utakitilia maanani kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Inasema Jesus said unto her, your brother will raise again. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. Bwana asifiwe. Yesu anatangaza waziwazi, anasema mimi ndiye ufufuo. I give you the good news. Jesus anakaa ndani yake na yeye anaitwa ufufuo. Hujanisikia? Yesu anakaa ndani yako na yeye anaitwa ufufuo. Kwa hivyo usiruhusu chochote kwa maisha yako kikufe wakati unabeba ufufuo. Ai, unanisikia? Biblia inasema tazama nabisha mlangoni, atakaye nifungulia nitakaa, nitaingia ndani na tukule na yeye. My brother, my sister, you carry Jesus. Jesus is the resurrection. You have power to speak to anything that has died in your life.
And tell it, I carry the resurrection of God in the mighty name of Jesus. You have power to speak to the work of your hands. Na useme pokeeni uhai. You have power to speak to your children ambao wanaonekana kama saa hawasikii. You carry the resurrection. You have power to speak to your family ambayo inaonekana kama haiwezi unganika tena. Unaweza leta uhai because Jesus is the resurrection, and you carry Jesus, you carry Jesus, you carry resurrection, you carry Jesus, you carry resurrection. Bwana asifiwe. Number 4. The resurrection of Jesus confirmed the completeness of the new birth. Hujanisikia vizuri. Kufufuka kwa Yesu kulikuwa thibitisho ya kuwa hii maisha mapya ametupatia yako complete. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anasema njooni kwangu na nitawapatia uzima wa milele. Imagine kama hangefufuka, huo uzima wa milele ungekuwa guaranteed. So we are sure it is proven that Jesus is able to give a complete new life, that we can't die again in the name of Jesus. So kufufuka kwa Yesu ilikuwa ni kukamilisha ya kuwa the new birth, that you are being born again, haiko na mwisho. Unanielewa? It is totally complete. Hatuleti kitu half half. It is complete. It is full. Bwana asifiwe. First Peter chapter 1 verse 3. First Peter chapter 1 verse 3. Inasema, praise be to God, the Father of our Lord Jesus. In his great mercy, he has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus from the dead. Wacha turudie tena. Praise be to God. Sifa siwe kwa Bwana ambaye ni baba yetu, baba wa baba wa mwanaye Yesu Kristo. His great mercy, kwa huruma zake ametupatia kuzaliwa tena katika a living hope. Why is the hope living? Because Jesus is not dead. Bwana asifiwe. Ndio nikienda kuhubiri mahali hata mapepo wa manifest siwezi kimbia. Why? He's alive. Angekuwa amekufa, ni ukiona amejitokeza hivi unawekelea kaguu, sababu unajua huyo hakuji kunisaidia. But we were preaching a living hope in the name of Jesus. Living hope through the resurrection of Jesus from the dead. So resurrection of Jesus gave us a living hope in this new birth. Bwana asifiwe. Na kuombea kwa jina la Yesu. Elewa nguvu za ufufuo ziko ndani yako. Ukipata mtu hana afya, mwekelee mikono, fufua hiyo afya tena katika jina la Yesu Kristo. Hey, ukipata mtu hana amani, mwambie mimi nabeba ufufuo, nafufua amani yako tena in the name of Jesus. Ukipata mtu anafunga biashara, mwambie ukiamini Bwana tunaweza inenea uhai tena
In the name of Jesus. Ukipata mtu ako na depression kwa sababu ya watoto wake, mwambie tunaweza shikana mikono tunene uhai katika maisha ya watoto wako in the name of Jesus. Ukipata mtu hana hope, unaweza mshika mkono umconnect na the living hope that we got through the resurrection of Jesus.
Hizi zote ni haki zako. You can decide to live a life, a boring life without. Wacha nikwambie, hakuna mahali boring kama mochari. Bwana asifiwe. Hakuna mahali boring kama mochari. Na hakuna mahali kuna furaha kama mahali watoto wanazaliwa. Bwana asifiwe. God has given you power to give people that are crying another chance to be happy.
Even without the pastor, you carry Jesus, the resurrection. You carry Jesus, the new hope. You are in the new life. Peleka uhai katika ofisi yenu katika jina la Yesu. Peleka uhai katika mahali unafanyia kazi katika jina la Yesu. Peleka uhai katika jamii yenu katika jina la Yesu. Kila mahali unaenda watu waelewe you carry life in the name of Jesus. Everywhere you go, you overturn mourning into life. You overturn pain into life.
In the name of Jesus. That is the hope of the new life. In the name of Jesus. Ya tano na ya mwisho ndio tuombe. The resurrection of Jesus has given us the transformation power. The resurrection of Jesus has given us the transformation power. Hii ufufuo wa Yesu ndio inatutoa kutoka watu wa kawaida. Wewe niambie, ukiona mtu anapita mahali mapepo inapiga duru, si ni mtu tu anakula boga na ugali. Ni nini imehappen? The resurrection of Jesus.
When Jesus brings that resurrection in your life, kila mahali unaenda mapepo wanajua kuna mtu mwingine, hata kama amevaa mwili kama wengine, huyu ni wa pekee.
Inua mkono wako juu, sema I refuse to go somewhere
and not be noticed in the spiritual realm. I refuse to go somewhere and not be noticed in the spiritual realm.
Bwana asifiwe.
We have been transformed. We carry the resurrection. Lazima tukienda mahali mapepo inapiga duru. Yesu alipoenda kwa yule jamaa alikuwa makaburini anajikatakata kila wakati, mapepo yalipiga duru yakasema, what do we have to do with you? Na wakisha uhai wa Bwana wamekuzoea kwa muda mrefu. Hey, inawezekana ulikuwa hujui, leo unajua, leo unajua. Everywhere you go, disconnect the works of the enemy with the life of Christ that is in you.
Lazima wanakuja wanakuuliza, na wewe ni mtu wa kawaida. Kuna pastor mwingine alikuwa amepeleka Bible na alikuwa amepeleka Bible China. Alipoenda kwa boda akapata wamenunua mashine mpya sasa za kuangalia hiyo mizigo. Wakatangaziwa kabla mizigo haijatangazwa, haijachekiwa. Wakaambiwa sasa, ukishikwa na Bible zaidi ya moja, tumekuruhusu moja yako tu.
Ikipita moja
ni jela miaka 21. Na bagi yake imejaa Bible. Akakaa kando akauliza Mungu, umenitoa huko mbali Bwana, nikuje nifungwe China. Mungu akamwambia ongea na ndimi.
Akaanza kuongea na ndimi. Alipokuwa akiongeza na kuongea na ndimi, nguvu zinatoka mahali yuko, zinaenda kwa machini, zinaharibu mamachini. Wakaangalia, wakaenda kwake, wakamuuliza, wewe wacha kuharibu machini zetu, ni lugha gani hii unaongea hapa? Hey, we carry the life of God. Shaka baganda lima. We carry the life of God. Sharabaganda, inawezekana kwako. Refuse to be limited. You are not an ordinary man. You are superior being. You are a superior being. This new life, you are not an ordinary man. There is nothing you cannot be able to do. For with Christ, everything is possible. For with Christ, everything is possible. Jijaze na Yesu mwenye ufufuo. Let your life all over around be Jesus. Let your A to Z be Jesus. Na kila mahali ukienda utatambuliwa na ulimwengu wa giza. Watasema wengi wamepita hapa, lakini huyu ni wa kando. Set yourself for Jesus. Set yourself for Jesus. Set yourself for Jesus.
Wacha nikwambie, kuna scarcity iko mbinguni, na ile scarcity iko mbinguni inatafutwa ni people that can be proof producers that Jesus is alive. I pray for you in the name of Jesus that you become a proof producer that Jesus is not in the grave, that Jesus is alive. I pray for you in the name of Jesus. Become a proof producer that is not dead, that is alive.
Mimi nakataa washirika wa kawaida katika jina la Yesu.
Mimi naomba washirika walio na moto wa Bwana kila mahali wanaenda, ulimwengu wa giza unajua, this one is special. This one is not like the others. This one is special. Hey, kitambaa ya hekalu iliraruka. Go to the Holy of Holies. No man can limit you. Only you can limit yourself. Access the Most High Place in the name of Jesus.
The resurrection of Jesus has transformed us. Colossians chapter 2, verse 12 to 15. Colossians chapter 2, verse 12 to 15. Having been buried with him in baptism. Si tulibatiza watu hapa? Bwana asifiwe. Si tulienda ubatizo? Sasa sikia neno la Bwana vile linasema. Having been buried with him in baptism, in which you are also raised with him through your faith in the working of God, who raised him from the dead. We, from the dead, when you are dead in sin and in circumcision of the flesh, God made you alive with Christ. Inua mkono wako sema, God made me alive with Christ. God made me alive with Christ. God made me alive with Christ. You are not dead. You are alive in Christ. The Bible says he forgave us all our sins, having cancelled the charge of our legal indebtedness. Not only were you made alive, but every debt was cancelled. Nisikize, haukufanywa tu hai, kila deni ililipwa. Deni ya ukoo ililipwa. Wale wamefungwa na ukoo wao, tangazia ukoo wako, deni ililipwa, deni ililipwa. Shaka baganda, shaka baganda, shaka baganda,
Shakabaganda, every debt was paid. Hey, hatuko tu hai, lakini kila deni imelipwa, kila deni imelipwa. Shakabaganda, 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 shakabaganda. We command the devil to lose hold. He has nothing against our lives. He has nothing against our life. The debt is cancelled. The debt is cancelled. The debt is cancelled. The debt is cancelled. Shakabada, shakabaganda, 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 shakabaganda. The debt is cancelled. The debt is cancelled. The debt is cancelled. Shakabaganda, shakabaganda, shakabaganda. The debt is cancelled. The debt is cancelled. Sharabaganda, sharabaganda. Tangazia shetani, mwambie huna kitu kwa maisha yangu, huna kitu kwa maisha yangu. Deni yote ililipwa, deni yote ililipwa. Huwezi nizuia, huwezi nizuia. Deni yote imelipwa. He shataya, he shataya, he shataya, he shataya. Deni yote imelipwa, deni yote imelipwa, deni yote imelipwa, deni yote imelipwa. Sina deni, sina deni. I am free, I am free, I am free. Shakaba, I am transformed, I am born again, I am born again. Shakaba, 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 sharabana. Kila kitu kilikuwa kinakuweka kwa kaburi kivunjike sasa, kivunjike sasa, kivunjike sasa. Shakabada, shakaba, sharabaganda, sharabaganda. Hey, natangazia shetani, deni imelipwa, deni imelipwa, deni imelipwa. In the name of Jesus. Rishakabaganda rabashanda. Sharabaganda rimashandaba. Which stood against us and condemned us. What was condemning you has been cancelled. Ah, this is the good news. What was condemning you? Do you know what is condemned? Ni wakati unainuka, inatoa haki za kusema huna haki ya kwenda hapa unataka. Wakati unataka kuinua biashara yako, zinanena hii biashara haiwezi pita hapa. Nimekuja kutangaza what was condemning you has been cancelled. What was condemning you has been cancelled. Shakabadaba. What was condemning you has been cancelled. Hallelujah. He has taken it away. Ah, si utangaze kwa jina la Yesu. Kile mlikuwa mnanidai, kile mlikuwa mnanicondemn nayo, Jesus has taken it away. By his resurrection, he has taken it away. He has taken it away. Nailing it on the cross and having disarmed the powers and authority, he made a public spectacle of them, triumphing over them on the cross. Simama mbele za Bwana, ambia shetani, kile ulikuwa unashikilia kwa maisha yangu kimeondolewa na msalaba wa Yesu, kimeondolewa. Kile ulikuwa unashika ndio unilete chini, kimeondolewa. Shakabaganda, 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 shakabaganda lima, shakabaganda. Everything is disarmed. The enemy, you are disarmed. Umeniweka mahali kwa muda mrefu, but I know you have been disarmed by the resurrection of Jesus. You have been disarmed. You have been disarmed. Shakaba, rekaba, shakabaganda, shakabaganda. Piga Hatima yako, pigania hatima yako. Enforce what Jesus have done. Enforce what Jesus have done. Refuse to be an ordinary man. Refuse to come out of this place ordinary man. Shakaba, kuna neema ya ufufuo inasaidia mtu leo, inasaidia mtu leo. Shakabaganda, shakaba.